Kirinyaga tondu inyuĩ mũraikarĩirwo nĩ mũndũ ũcio na tata wanyu mũrauga mũtigwĩtĩkĩra. Andũ a Kirinyaga, andũ a Kirinyaga, kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Mũrĩ andũ ega na nĩ tũkũmũrutĩra wĩra tondũ na inyuĩ mũrekire kĩhoto, mũrarũgama na William Ruto mwana wa mũthĩni, mũrauga ũcio ũramenwo nĩwe mũrenda, mũramũtua mũthamaki, mũramwambararia. Ũmũthĩ nĩwe president wa Republic ya Kenya. Nikimalizia, Your Excellency, nilikuwa nasema Kifaransa kidogo na hii watu ya nyumbani, kwa sababu mimi ni mtu ya hapa. Mimi nilisoma hapa Kianyaga High School kutoka form 1 mpaka form 6. Nikarudi nikakuwa DO hapa mwaka 3. Nimekaa hapa mwaka 9. Hii area saa ingine naielewa hata vile Gichimu anaielewa. Kwa hivyo shida ya hapa hata mimi nitachangia, tutasaidiana na watu ya Gichugu. Na hao watoto ya Kianyaga High School wamecheza mchongo hapa, asanteni sana. Na mimi nakuomba Rais, kwa sababu mimi nilisoma Kianyaga, ukubali tu kwa heshima hiyo vijana wakuje siku ya mashujaa watubuize wa Kenya huko Nairobi, ukikubali. Nikimalizia ndio nimuite rais. Unajua hata kama mimi ni naibu wa rais, namsaidia rais wangu kazi ya kupanga Kenya na kubadilisha uchumi. Na uchumi hii itabadilika. Bei ya kahawa itakuwa sawa. Bei ya majani chai itakuwa sawa. Bei ya mchele itakuwa sawa. Mambo ya makorofia itakuwa sawa. Mambo ya makadamia itakuwa sawa. Tupewe tu muda kidogo tupange. Si mlinisikia pale Kasarani nikisema tulikuta store hakuna kitu. Hata panya walikuwa wametoka, hakuna kitu ya kukula. Sasa mimi niko na nafasi niseme, wewe mzee ya kuzimia unaongea mzuri sana, na hiyo ndio kazi yako ya kukosoa sisi. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. You are burdened your duty to oversight government. Serikali ikaporwa na wewe na watu yako mkaingia kwa uporaji. Sasa unalalamika bei iko juu, na wewe ndio mwenye uliwacha kazi yako ukawachilia wakora wakaiba pesa yote ya Kenya, na wewe ukaingia pale kukula hiyo pesa. Number 2, wewe mzee, ongea ukweli. Wewe ndio ulichanganya serikali yetu, ukachukua 50 billion ingesaidia Wakenya, ukapeleka kwa BBI ikapotea. Si ni yeye? Huyu mzee ndiye alichanganya Rais Uhuru Kenyatta na serikali, wakachukua bilioni 200 wakaweka kwa Project Azimio. Ilipotea haikupotea? Sasa yeye analalamika ati iko shida, si yeye ndiye alichangia kwa hii shida yote? Sasa wewe mzee, tulia kidogo, patia William Ruto na sisi nafasi tuunde hii uchumi, kwa sababu na wewe hiyo kazi unafanya ndio kazi yako. Makosa uone ile ulikosea, anza kukosoa sisi kwa yale ambaye tunafanya. Yale mlifanya na serikali ya Jubilee, hiyo unyamaze, kwa sababu wewe ndio ulichangia na umepoteza pesa mingi sana mwaka 4, ukakoroga rais wetu, kazi yote ikasimama for 4 years, ni BBI na Rege na Azimio, tukaenda hasara. Sasa wewe una shida hapa, unaenda ati kwa mkutano Nairobi ati kuchochea watu, na mwenye kuleta hii kasuba yote iko Kenya, si ndio mzee? Tungetaka kumwambia atulie, aende polepole, apatie sisi nafasi tupangie kazi ya Kenya. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ twamwona tũmũkanie mũthuri ũcio, tũmwĩre atigane na njamba ĩno. Ithe tiguo ũrathũkirie Kenya. Aroya bilioni 50 aratwara BBI, aroya bilioni 200 aratwara Azimio, ararũgamia wĩra witũ wa Big Four, bũrũri ũrarũgama. Rĩu aratinda kũu akĩaria na andũ mĩtaa-inĩ, akĩaria atĩ irio, na nĩwe wathũkirie. Njamba ĩno nĩ ĩheo nafasi ĩrute wĩra. Nĩ mũkwenda kwario nĩ njamba ĩno? Ĩno itũ. Nĩ mũĩ nĩ tũramũheire rĩtwa? Etagwo William Samoei Kamau Ruto. Nĩ mũkũmwamũkĩra? Haya, rũgamai na igũrũ, wacha kuchukua nafasi hii.
Mheshimiwa William Samoei Kamau